Mechi yenyewe ni ya kimkakati. Mechi hizi za mtoano. Kwa hiyo mechi za mtoano lazima muingie kwa tahadhari kubwa sana, maana mkipoteza mmepoteza, tofauti na ligi. Kwa hiyo tahadhari tunaichukua kwa kuamini kwamba pia Geita ni timu nzuri, ni timu ambayo katika mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara ndio timu ambayo tunaweza kusema tumeifunga goli chache zaidi, kwa sababu tumeifunga goli moja kwenye raundi ya kwanza na tumeifunga goli moja kwenye raundi ya pili, tofauti na wengine ambao tuliwafunga magoli mawili mawili, sehemu nyingine tuliwafunga moja, baadaye tukawafunga mawili. Kwa hiyo tofauti na hiyo. Kwa hiyo Geita wanaonyesha kwamba ni timu nzuri na wameimarika sana katika siku za hivi karibuni. Wanaweza kupata ushindi ugenini, wamepata ushindi dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo na wao wanakuja wakiwa hawako wanyonge. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Tunachukua tahadhari pia ya kujua kwamba wana mshambuliaji ambaye anafukuzia kiatu cha dhahabu, ni miongoni mwa wafungaji bora katika msimu wa sasa. Kwa hiyo kila eneo kwa kweli tunajaribu kuliona kwa tahadhari yake, na tumejiandaa vizuri tangu mwanzo, na sasa hivi kikosi kinarejea leo mazoezini, kwa maana kwamba wanafanya final touches kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Geita Gold siku ya Jumapili, ambao tunaamini kwamba tunaweza tukaibuka na ushindi na tukasonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali. Mchezaji anapokuwa ametoka kwako huwezi ukamzungumzia wala kumweka kwenye mipango yako wala kumfikiria. Unamchukulia kama ni mpinzani tu. Kwa nadhani mwalimu anaandaa kikosi kulingana na jinsi anavyowaona Geita kama wapinzani wetu, sio kwamba kwa sababu walikuwa na wachezaji ambao wametoka kwetu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa falsafa ambayo yuko nayo mwalimu, na sisi pia tunaamini hivyo. Kwa hiyo kuwepo kwa Kevin Yondan kule, sijui Adeyum na nini, hakutupi nafasi yoyote sisi Yanga kuona kwamba ule mchezo ni mwepesi, kwa sababu kule kuna mtu tofauti, mwalimu tofauti ambaye ni Minziro, wana falsafa tofauti ya uchezaji. Kwa hiyo wanakwenda kule, wakija huku wanakuwa ni wapinzani wetu. Kwa hiyo tunajiandaa kukabiliana nao kama wapinzani tena, sio kama marafiki wala sio kama wachezaji wetu.
Bumbuli, kuna mara kadha huwa anapitia kwenye mitandao.